Pride.
Baada ya Single Again, moja kati ya ngoma kali kabisa ya Harmonize kuendelea kutrendi sehemu tofauti tofauti duniani, na hata Harmonize mwenyewe amekuwa akisema kwa sasa itamchukua muda mrefu sana kuingia katika mahusiano, na amekuwa akilisema hilo mara kwa mara, lakini leo kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram pale Insta story ametujuza kwamba au ametutambulisha shemeji yetu mpya, umeona, kutokea nchini Rwanda. Harmonize kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram Insta story amethibitisha kuwa kwa sasa yupo penzini na mrembo kutoka Rwanda anayefahamika kwa jina la Yolo the Queen. Harmonize ameshare ujumbe unaosema kuwa ukiwa mtu maarufu ni vigumu sana kumjua mtu sahihi, na ameongeza kwa kusema kwamba mchumba huyu ambaye ametutambulisha kuwa wamekuwa wakizungumza kwa miaka 4 sasa na ni muda sahihi wa kuweka mahusiano yao wazi, na ana mpango wa kumiliki nyumba kule nchini Rwanda kwa ajili ya kuwa karibu na huyo mpenzi wake. Sasa ukiangalia picha vizuri ya huyu mchumba ambaye anaonyeshwa hapa, kuna wakati kipindi cha nyuma kidogo aliwahi kutrend Tanzania kwamba ndiye mchumba wa sasa wa Harmonize, lakini stories zikawepo kwamba sio yeye na nini, watu tu wameamua kutrendisha mchongo huu, lakini this time around Harmonize kaamua kuthibitisha mwenyewe kwamba mchumba mwenyewe ndio huyo, na ukimwangalia sio haba kwelikweli. Kumbukwe juzi Harmonize kwenye Insta story alitujuza kwamba yeye na wanawake ambao wana makalio makubwa hadi kifo kiwatenganishe. So uliona, nafikiri sasa na unakiona hiki pia, na huyu mwanamke ambaye anaonekana hapa na yeye kwa upande wa huko nyuma sio haba. Ina maana Harmonize vitu hivi ni vya kwake sana. Baada ya hapo Harmonize kwenye Insta story pale pale akatujuza kwamba atachora tattoo ya mwisho kabisa na hatokuja kuchora tena. Inaonekana kabisa Harmonize ameingia mazima kwa mrembo wake mpya ambaye ni Yolo the Queen kutokea Rwanda, kwani amesema ana mpango wa kuchora tattoo na sura ya mrembo huyo ndio itakuwa tattoo yake ya mwisho kuchora na hatokuja kufanya hivyo. So Harmonize imekuwa kama kawaida yake kwa warembo ambao wanakuwa nao katika maisha yake. Alianza na Sara, akaja na Kajala, na this time around anataka kumchora mrembo huyu ambaye kiufupi ni mzuri kweli kweli. Umeona? So baada ya hapo nikajaribu kupitia kwenye peji ya Kajala ambapo na penyewe nimekuta ameposti kiujumbe fulani hivi ambacho wengi wamekitafsiri ni kama dongo kwa Konde Harmonize. Umeona? Sasa Kajala ameandika kwamba kwenye maisha haya ukikosa vyote at least kuwa na respect kwa mtu aliyewahi kukufundisha kuoga. So ameandika hivyo Kajala kwenye Insta story yake pale. Sasa unafikiri ujumbe huu utakuwa unaenda kwa nani? Lakini wengi wametafsiri kuwa hivyo unaenda kwa Harmonize baada ya haya mambo ambayo yanatokea na nini. Kumbuka walikuwa wapenzi hawa tayari wameshaachana. Maoni yako ni yapi kuhusiana na hili? Drop comment yako hapo chini. Unawaza nini bana, si ndio? Mimi ni Brands TZENT Entertainment. Till next time.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba reg mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.